Mimi kwenye playoff hii nikiitazama nawapa advantage kubwa sana timu ya Tanzania Prisons. Yaani kama mambo yatakwenda vizuri, wana possibility kubwa sana ya kuweza kufaulu kwenye mechi hii. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamekuwa na historia bora ndani ya misimu hii mitatu kama minne hapa nyuma. Walicheza playoff dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ulikuwa ukijaribu kutazama unaiona kabisa mechi itakuwa na ugumu, lakini kila mtu anafahamu waliweza ku advance na kusalia kwa ushindi ama kwa jumla ya magoli 2-1. Ni miongoni mwa playoff ambayo nilianza kuona kwamba hii timu ya jeshi of course kweli pila gwaride lipo. Baadaye msimu ukaenda, msimu wa mwaka 2025 wamecheza playoff dhidi ya Fountain Gate. Waliweza kutoa sare ya goli 1-1 ugenini, wakaja nyumbani hapa Mbeya kushinda magoli 3-1. Maanake hii timu ina uzoefu na playoff. Imecheza na Fountain Gate, imetoa sare ugenini, imekuja nyumbani, imemkunguta mtu 3-1, jumla ya mabao ni 4-2, ikasalia. Manake mtu ambaye amecheza kwa miaka takribani mara mbili ndani ya miaka 3 kwenye eneo hilo, manake nini? Ana uzoefu mkubwa na eneo la playoff, eneo ambalo la kucheza usalie. Tanzania Prisons kama ameweza kupata alama nyingi kwenye mechi tano za mwisho, haziwezi kuwashinda kucheza mechi mbili za kuwasalia. Bahati mbaya tu kwamba wanacheza na timu zote za hapa hapa ambazo unatakiwa uongoze kwa marginal difference ya magoli machache, kama ni goli 2-1 ama ni goli 1, utakiwa ulinde, unatakiwa kufanya kazi hiyo. Sasa awamu hii wanakwenda kucheza na Mbeya City. Hakuna asiyejua Mbeya City ni timu ya halmashauri ambayo ndio imebeba raza ya mkoa mzima wa Mbeya. Unajua raza ya mkoa mzima wa Mbeya kwa mashabiki ni timu ya Mbeya City, si Tanzania Prisons kwa maana fan base. Inafahamika Tanzania Prisons ni timu ya magereza na ndio maana tunaitwa Tanzania Prisons, jeshi la mafande wa magereza Tanzania, ndio timu yao imeasisiwa Mbeya, ndio maana foundation yake iko hapa. Lakini unapozungumzia timu ya mkoa wa Mbeya unazungumza Mbeya City. Hakuna asiyejua mashabiki wa Mbeya City wanakotoka maeneo mengi. Juzi hapa tuliplay clips ambao mlienda uwanjani mmepata mashabiki kwenye matawi ya Mbeya City Tunduma. Watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuisupport timu, lakini ni mara chache sana kuweza kuona mashabiki wametoka Kiwira, mashabiki wametoka Chunya, mashabiki wametoka Kyela, wamekuja hapa Mbeya na hao ni mashabiki wa Tanzania Prisons. Unakuta ni wachache sana, lakini mara kadhaa Mbeya City wamekuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kwenye mechi hii itakuwa ni bato ya walimu wawili wenye uzoefu, mmoja ana uzoefu mkubwa, lakini mwingine ana uzoefu wa kucheza pia ni mwalimu, kwa maana Shadrack Nsajigwa mwalimu wa kikosi cha Tanzania Prisons kwa sasa akisaidiwa na kina Benjamin Asukile, mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons, mwajiriwa kwenye jeshi la magereza, na sasa ni mtu ambaye anaisaidia timu kwa namna moja ama nyingine kufanikisha malengo yake. Anakuja mwalimu mwingine mwenye uzoefu mkubwa, unamzungumzia Salum Shaban, miongoni mwa walimu ambao quality yao ni bora, wamekuwa wanafanya kazi yao nzuri sana. So kwa mazingira ambayo nazungumza, naweza nikatengeneza mazingira makubwa ya kwamba mechi kati ya Tanzania Prisons against nazungumzia against Mbeya City itakuwa ni mechi ya vita ya makocha wawili ambao nimetoka kuzungumza, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo ukijaribu kuitazama kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni vita ya wachezaji ndani ya kiwanja. Sifahamu ama navyohisi wachezaji wa Mbeya City tunawafahamu, wamefanya kazi vizuri sana msimu huu wakiongozwa na Captain Eliud Ambokile, akina Hija ambao wamekuwa wanafanya kazi yao kubwa kwenye ubora mkubwa, wakina Hassan Derunga, unamzungumzia mchezaji wa zamani wa Simba yuko pale kwenye kikosi, akina Rifat Hamisi miongoni mwa wachezaji ambao kila mtu tunajua ubora wao. Mwani Tobias miongoni mwa mawinga ambao naweza nikasema it a good sign, miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao walisajiliwa na Mbeya City wako pale bado wakina Hamad ama unaweza ukazungumza akina Maji Mengi, kazi yao ni kubwa, wanafanya vizuri, akina Peter Samson. Maana yake ni mechi ambayo inakusanya wachezaji wenye talent wanakwenda kupambana. Kwangu mimi kuna uzoefu kidogo tu wa kucheza playoff walionao Tanzania Prisons utawafanya washinde mechi hii.
Bwana,